Ndugu wajumbe wa baraza, mnapaswa kufahamu kwamba ninyi ni nguzo muhimu katika ustawi wa mfuko wetu, kwa kuwa nafasi yenu inawapa fursa ya moja kwa moja kwa kiunganishi kati ya watumishi wenzetu na management. Ni matumaini yangu kuwa nafasi hii mtaitumia vizuri kwa ajili ya kushauri namna bora ya kuboresha utendaji kazi na hivyo kujenga mahusiano baina ya mwajiri na mwajiriwa. Ninaamini kuwa ni kutokana na juhudi na ushirikiano uliopo baina ya viongozi wakuu wa wizara, bodi ya wadhamini, management na watumishi umeiwezesha NSSF kutekeleza majukumu yake kwa falsafa safi. Ndugu wajumbe wa baraza, katika maelezo yake mkurugenzi mkuu ameeleza hatua na mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 22/23, ikiwemo ukuaji wa kasi wa mfuko katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 23. Mfuko ulipata zaidi ya surplus ya zaidi ya trilioni 1. Hii ni ongezeko kubwa katika historia ya NSSF. Nawapa hongera kubwa sana. Nafahamu kuwa mafanikio haya yanatokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo imewekeza mazingira mazuri ya ufanyaji kazi pamoja na kufungua nchi ambapo wawekezaji wameongezeka, hivyo mfuko umepata wanachama wapya wanachangia. Lakini hawezi kuchangia kama nyinyi msingefanya kazi na juhudi zaidi ya kwenda kuwaona na kuwaandikisha. Bado nawapa hongera. Nimesikia maelezo kuhusu utendaji wa hali ya kifedha ya mfuko katika kipindi cha mwaka 22/23 na wote tumesikia mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya muda mfupi. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati management na watumishi wote wa mfuko kwa hatua mbalimbali zinazochukuliwa kuhakikisha mnaboresha mbinu za ukusanyaji wa michango na utoaji wa huduma. Najua bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuwa wabunifu zaidi ili wanachama wetu waendelee kunufaika na huduma stahiki. Ndugu wajumbe wa baraza, kwa kuwa nyie ni watumishi ambao mna jukumu kubwa la kutoa huduma zote, tulimsikia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akihitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru pale Babati mkoani Manyara. Alisisitiza sana umuhimu wa uadilifu, nidhamu kwa watumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Rais, na mnukuu, alisema, kumekuwepo na malalamiko ya wananchi kuhusu matumizi ya maneno machafu kwa baadhi ya wafanyakazi, kuchelewesha huduma au kudaiwa rushwa na watumishi wa umma. Hizi tabia hatutazifumbia macho hata kidogo, namaliza nukuu. Hivi ndivyo alivyosisitiza Mheshimiwa Rais. Tujiangalie wakati tunapowahudumia wateja wetu. Wateja wetu mnajua ndio mtaji wetu. Bila wao sisi hatuna mtaji. Ndugu wajumbe wa baraza, kwa kuwa nyinyi ni watumishi ambao baada ya kusema hayo, kwa kuwa maneno yafuatayo ambayo napenda kusisitiza kwa lengo la kuongeza ufanisi katika mfuko ni hivyo kukidhi matarajio ya wanachama na wadau wetu kama ifuatavyo: uboreshaji wa huduma bora. Kama ilivyobainishwa Mkurugenzi Mkuu, napenda kuwasisitizia katika suala zima la kutoa huduma bora kwa wanachama wetu ambao ndio msingi wa kuwepo wa mfuko wetu. Nawaomba tujiepushe na vitendo vya rushwa na kauli mbaya dhidi ya wateja wetu. Kila mmoja anao wajibu wa kutoa huduma bora na kuleta mabadiliko eneo lake la kazi. Katika ongezeko la mapato katika uwekezaji, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, lazima tuongeze juhudi katika kusajili waajiri na wanachama wapya katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, pamoja na kuweka nguvu za ukusanyaji wa michango ili kutunisha mapato ya kuweza kumudu shughuli za uendeshaji wa mfuko. Shughuli za uendeshaji wa mfuko wetu zitakuwa ni kubwa kuliko za wenzetu kwa sababu ya sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo hilo tuliangalia kwa makini. Tatu, Mageuzi katika sekta isiyo rasmi. Kama tulivyoelezwa na mkurugenzi mkuu kwamba mfuko umekamilisha kufanya mapitio ya sekta isiyo rasmi. Kwa kutambua kwamba sekta isiyo rasmi imebeba sehemu kubwa ya Watanzania, kupitia kundi hilo mfuko utapata wanachama wengi wapya. Utakusanya michango ya kuiwekeza katika maeneo yenye tija kwa lengo la kulipa mafao ya wanachama kwa wakati kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo, twendeni tukaweke nguvu zaidi katika kufanikisha utekelezaji wa sekta isiyo rasmi, kwani italeta tija katika mfuko.